La kwanza ambao ameweka habari hiyo ni gazeti la wengine hawajaiona hiyo habari, hawakuwepo mahakamani jana. Waliokuwepo mahakamani jana ni gazeti lapi? Hawa nao Majira jana nao naona hawakuwepo mahakamani.
Nipashe na hiyo habari.
Majira hawakuwepo, walikuwepo
Nipashe walikuwepo mahakamani.
Nipashe walikuwepo na Mwananchi nafikiri pia.
Nipashe. Nipashe, Mwananchi pia walikuwepo.
Yeah.
Nipashe nayo namuona hapa, anasema Lissu adai magereza imetekeleza maombi yake.
Yes.
Ni baada ya kushinikiza. Haya, hiyo habari naona kwenye gazeti la Nipashe hapa, si iko ukurasa wa mbele. Gazeti jingine ambalo limeweka habari ya kesi ya Tundu Lissu ni Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, ambalo linasema hatma kesi ya uhaini ya Lissu Julai 15. Habari wameiweka ukurasa wa 10 na ukurasa wa 7 gazeti Mwananchi. Wanasema hatma ya kesi ya uhaini ya Tundu Lissu tarehe hiyo 15. Gazeti jingine ambalo limeweka habari ya Tundu Lissu ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumatano ya leo Julai 2, 2025 linasema Jamhuri yaomba muda zaidi kesi ya Lissu, yeye ataja uchaguzi. Kesi ya Lissu yeye mwenyewe ametaja masuala hayo ya uchaguzi. Gazeti jingine ambalo limeweka habari leo ni haya, twende hapo ndio. Ndio. Ni hayo ndio. Gazeti yamezungumzia kesi ya Tundu Lissu imepigwa kalenda ndio.
Sawa, mimi kwanza nimpongeze mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu kwa kuweza kuwa na hoja ambazo zina mashiko wakati akijitetea. Nilikuwa nawaza huyu mtu sasa yuko gerezani, atawezaje kusimama kujitetea, japokuwa ni mwanasheria na ni wakili msomi, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anavichambua vile vifungu na zile hoja zake, ni bora ambavyo ameamua kujisimamia mwenyewe, na amekuwa na hoja nzito ambazo kimsingi wanasheria wa serikali wana kazi ya kufanya, bila ya hivyo wanaweza kaenda kuchekesha. Lakini akazungumzia uchaguzi, akasema huyu mtu wa tume hana mamlaka ya kuzuia uchaguzi tena kisheria, si unanielewa? Na akasema kama kuna hoja mimi niko tayari kujenga hizo hoja. Kwa hiyo utaona namna gani ambavyo mwenyekiti kwanza yeye mwenyewe ana uwezo wa kujenga hoja na kutetea hoja kisheria, si umeelewa? Kwa hiyo naamini kwamba kwa Juni 15, Julai 15, ni Julai 15 si ndio?
Ni Julai 15.
Julai 15 naamini mahakama itaenda kutenda haki katika hii kosa la ambalo
La
Hayo makosa yanayomshtaki
ya uhaini.
uhaini, makosa
kwamba ataenda mahakama kuu au ndio.
au DPP.
Ndaki, umefuatilia kesi ya mwenyekiti?
Ya, kabla sijaenda mbali zaidi ni mrekebishe kidogo ndugu yangu hapa Uncle BK.
Ndio. Ndio.
Ni alisema ni msajili wa vyama.
Msajili wa vyama, yes, ya kuzuia ya.
Hana mamlaka ya kuzuia masuala ya siasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. Nilichokipenda naam, yes,
Kama hivyo alivyozuia sasa kwamba wasipate ruzuku, wasitumie.
hivyo hivyo kwa mujibu wa katiba sasa, kisheria hana mamlaka hayo.
Kwa hiyo hana mamlaka hayo.
Ndio.
Sasa nimefuatilia vizuri kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, na kizuri kuhusu kesi ile ni yale marumbano ya hoja. Nikawa nasema kama Watanzania wanafuatilia kesi mpaka ikaishe, tunapata wanasheria ambao hawana vyeti. Sijui unanielewa?
Inakuwa kama wote tulikuwa jela kule sana, kwa sababu naambiwa wafungwa wanajua zaidi sheria kuliko sisi tulio nje.
Ya.
Yes, yani inakuwa ni kama tumekuwa wanasheria ambao hatuna vyeti. Maana yake ni nini?
Ndio.
Ni namna ambavyo hoja zinajengwa na zinavyotetewa kwa vifungu vya sheria. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Na hapa ndio nimeona jambo la msingi la mtu kujisemea mwenyewe. Unajua kama asingesimama kusema mwenyewe anachokipitia gerezani, asingekuwa anapata hizi favor ambazo aliziomba kupitia mahakama na magereza ikaziweka wazi kwamba sasa anapata uhuru wa kuabudu. Tunaona padri anaenda kule, lakini mazoezi anafanya kwenye uwanja, at least anapata ile fresh air.
Mazoezi anafanya, anakutana na wafungwa wenzie. Yeah.
Ingawa gerezani sio pahala pazuri kwa mujibu wake, lakini unaona
Ndio. Yaani anasema pamoja na mabadiliko yafanyika, sio kama anasema hivi niendelee kukaa huko. Si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kwa la msingi naloliona nafikiri ni sasa hivi kinachodaiwa kikubwa ni kwamba ushahidi haujakamilika kwa maana upande wa jamhuri, lakini kama itoshi DPP pia ana mamlaka ya kuamua kesi iende wapi, iende mahakama kuu au yeye mwenyewe aseme mimi sitaki kuendelea na kesi hii kwa sababu haina.
Mahakama kuu au aiachane nayo
Kwa hiyo nafikiri ni swala la muda na tusicheleweshane.
kabisa. Sawa, tumsikilize mheshimiwa mwenyekiti kile ambacho alizungumza jana mahakamani. Maana aliwavunja watu mbavu akieleza mabadiliko yaliyofanywa gerezani. Ila anasema sisemi ili niendelee kukaa huku.
Rahasha.
Kabisa. Kabisa.
Ila tu kuna angalau.
Kabisa. Msikilizaji, leo unasemaje kwenye hii? Kama umefuatilia basi namba ya message ni 0779 72 95 93. Una lipi la kusema na wewe ulifuatilia kesi ya mwenyekiti? Tumsikilize kile ambacho kilijiri jana mahakamani.
Nashukuru mheshimiwa, nashukuru sana. Mheshimiwa, kabla sijasema hayo, naomba nitangulie kusema kunukuu kauli ya baba wa harakati za wapigania haki za watu weusi wa dunia hii, anaitwa Frederick Douglass. Na hayo maneno aliyasema mwaka 1853. Frederick Douglass alisema, "Power concedes nothing without a demand. It never did, it never will." Mamlaka huwa haitoi chochote bila kudaiwa. Haijawahi kutokea na haitatokea. Baada ya kudemand hapa mheshimiwa, baada ya my demands here, kesho yake mkuu wa gereza aliniita akaniambia, "Hey, unataka tufanyeje Mheshimiwa Lissu?" Nikamwambia nataka yale ambayo nimeyalalamikia tangu siku ya kwanza, iruhusiwe ibada. Kwa I'm happy to report mheshimiwa kwamba Jumapili iliyofuata nililetewa padre kwenye selo yangu. Aliletwa Father George Sai. Kweli aliletwa. Kwa nimepata huduma ya kiroho. Na bwana jela akauliza na kingine, nikamwambia nataka nifanye mazoezi mahali salama uwanjani. Kama unakumbuka mheshimiwa, nilikwambia uwanja uko nyuma ya selo yangu. Akasema na hilo granted. Kwa hiyo siku hizi nafanya mazoezi uwanjani, mheshimiwa. Napata some fresh air. Kwa hiyo na hiyo imetekelezwa. Na mawakili wangu siku hizi tunaonana kwenye kachumba fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa. Tuko tunaenda vizuri. Ila sisemi tunaenda vizuri niendelee kukaa mle.